Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.
Tuwarithishe. Awali ya yote mimi niendelee kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, kwa jinsi ambavyo ametuwezesha tukakutanika hapa. Tuko katika maonyesho ya Nane Nane kanda yetu ya Mashariki, na leo tunatembelea mabanda. Tuko katika banda letu la TFS. Kama mnavyojua, wakala wa misitu Tanzania wamekuwa wakifanya kazi kubwa sana, na swala zima la kuifanya Tanzania ya kijani inawezekana chini ya uongozi wa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye na mama champion wa mazingira namba 1, wameshirikiana na TFS na TBC. Kila tarehe 27 mwezi wa kwanza tunapanda miti Tanzania nzima, lakini ni kupitia wenzetu wa TFS wanatusaidia sana katika kuhakikisha masuala mazima ya uhifadhi wa misitu yetu ya asili, misitu ya halmashauri, lakini vile vile misitu ambayo iko ya malindi maji, misitu ambayo inasaidia masuala mazima ya ufugaji wa nyuki, misitu, miti dawa, lakini misitu ya mikoko ambayo sasa hivi imekuwa ni kivutio kikubwa cha biashara ya utalii. Na hivyo basi mimi nawazidi kuwapongeza kwa kazi kubwa hiyo wameifanya, kushirikisha vijana, makundi ya kina mama, kuongeza thamani katika mazao ya misitu na biashara nzima ya hewa ya ukaa ambayo sasa hivi imeshika hatamu. Bila hii misitu hakuna mvua, bila hii misitu hakuna viumbe mbalimbali vikiwemo nyuki ambao ndio wanachavusha mazao yetu. Kwa hivyo hawa ndugu zetu wa TFS wanafanya kazi kubwa sana. Tumeona sasa hivi hata wimbi la uchomaji wa misitu umepungua kwa kiasi kubwa sana, na tunaendelea kusimamia sisi wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya katika maeneo yetu yote kuhakikisha watu wanaendelea kutunza misitu, wanapanda miti, lakini vile vile ule utamaduni wa kutokukata miti ovyo na kutumia miti yetu vizuri, kwa sababu tumeona sasa kuna miti inapotea. Tunaona miti yetu ile ya miko ya mti wa mpingo, ebony, mpingo unapotea sasa hivi, lakini kuna mitiki ambayo tunaipanda sasa upya kwenye mashamba ya miti, na hata wananchi kila unakuta sasa hivi ukija Morogoro unaona miti mingi ya mitiki, ukienda Muheza, ukienda maeneo mbalimbali ya Tanga, mitiki tumepanda. Hii ndio itakuwa ni mkombozi kwa ajili ya kupata thamani ya furniture ya viwandani, lakini majumbani, ambayo ni mti ambao unaweza ukapanda ukaota kwa muda mfupi.
Kwa jina naitwa Mhifadhi Mkuu Shabani Kiula, natoka Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania, kanda ya Mashariki, tuko pale Kibaha. Tuko hapa kwenye maonyesho kuweza kuwapa elimu wadau mbalimbali, hasa wakulima na wafugaji. Kwa kuwa Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania wamekuwa wakifanya shughuli mbalimbali zikiwemo kilimo cha miti. Vile vile tunafanya kazi ya ufugaji nyuki, ambao hawa nyuki wanachavusha mazao ya chakula yakiwepo mahindi, mpunga na kadhalika. Pia tunakuja kuwaelimisha wakulima na wafugaji juu ya matumizi sahihi ya moto wanapoandaa mashamba yao. Kwa kuwa Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania una kituo cha mbegu, pia tunatoa elimu kwa wadau wetu hasa wafugaji na wakulima kuhusu upandaji wa miti sahihi hasa inayohusu chakula cha mifugo. Kwa hiyo mbegu zake hapa tunazo, na wakulima wakija tunawapa elimu hiyo na wale wafugaji ili waweze kukabiliana na tatizo la malisho. Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania tumeanzisha shamba ambalo tunalima kilimo cha nyasi. Na nyasi hizi tumezianzisha ili kupunguza mifugo kuingia kwenye mashamba yetu au kwenye misitu ya hifadhi. Kwa kuwa wale watu wafugaji wanahitaji mifugo na mifugo inahitaji malisho. Kwa hiyo tumeanzisha nyasi, shamba la nyasi kwa ajili ya kuweza kulisha mifugo yao. Pia Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania tupo hapa Nane Nane Morogoro ili kuhakikisha Rasilimali ya taifa ambayo tunaisimamia kwa niaba ya Watanzania iweze kutumika kwa kila Mtanzania. Tupo hapa kufungua fursa mbalimbali za uwekezaji zikiwemo mambo ya utalii, ikolojia. Tuna hifadhi zetu na mambo kale tunazo kama sita katika kanda yetu ya mashariki, ikiwemo Uluguru ambayo ni milima mikongwe kabisa katika kuhakikisha kwamba kuna vivutio ambavyo vina nguvu na vinatakiwa vilindwe na kuendelezwa. Tuna Mkingu ambao Mkingu ni msitu ambao uko hapa Turiani, uko wilaya ya Mvomero. Kazi yake kubwa, kuna vivutio mbalimbali viko humo ndani ikiwemo mti wa mkimbo ambao unatengeneza au kuzalisha mafuta yanayoitwa mkimbo. Pia tuna msitu wa mazingira asilia Pugu Kazimzumbwi ambao uko Kisarawe. Kuna vivutio humo kede kede vimejazana, kwa hiyo Watanzania wanakaribishwa kuja kufanya uwekezaji katika misitu hiyo. Kuna msitu wa Vikindu ambao uko Mkuranga, na vile vile kuna mambo yetu ya kale. Mambo ya kale, hifadhi za mambo kale ziko pale Bagamoyo, kuna Mji Mkongwe na Kaole. Kwa hiyo Watanzania tunawakaribisheni waweze kuwekeza katika miundombinu, katika mambo ya mahoteli na ekoloji na kadhalika.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.